Serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kanda ya kaskazini imefanikiwa kuwadhibiti viboko wawili waharibifu wanaotishia usalama wa wananchi na kuwakwamisha katika shughuli zao za uvuvi katika ziwa Basutu pamoja na shughuli za kilimo pembezoni mwa ziwa hilo. Wakizungumza baadhi ya wananchi na wavuvi kutoka katika ziwa Basutu iliyopo wilayani Hanang mkoani Manyara, wananchi hao wameeleza kuwa kupunguzwa kwa viboko wakorofi katika ziwa hilo kutasaidia kuchochea shughuli mbalimbali za uvuvi pamoja na kilimo cha umwagiliaji pembezoni mwa ziwa hilo, huku wakieleza adha mbalimbali walizokuwa wakikabiliana nazo. Yusufu Shabani ni mvuvi kutoka katika ziwa Basutu pamoja na Amani John, katibu wa wavuvi katika ziwa hilo. Hapa wanaeleza namna ambavyo shughuli zao zilivyoweza kuathiriwa na viboko hao wakorofi.
Hasa ambazo tulikuwa tunazipata nilikuwa ni kubwa na tayari ilishakuwa ni changamoto vile vile, hasa kwa upande wa sisi. Kuna watu ambao tayari walishakufa na wengine ni majeruhi ambao ni watu wanne na wawili walishafariki. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia kwa taharuki kubwa sana kufanya shughuli ya uvuvi.
Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii kutuweza kutupunguzia hawa wanyama katika ziwa letu. Tulikuwa tunapata adha kubwa katika shughuli za uvuvi. Walau kwa sasa kidogo wametupunguzia viboko na zoezi linaendelea, maana viboko hatarishi bado ni wengi katika ziwa hili.
Rosi Kamili ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hanang, pia diwani wa kata Basutu. Hapa anaishukuru serikali kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa katika kuwadhibiti viboko waharibifu na wanaotishia usalama wa wananchi katika ziwa hilo.
Hivi viboko kwa kweli wamewajeruhi sana watu hapa. Kama mwaka jana walijeruhiwa watu wawili na wawili walikufa na wawili walijeruhiwa. Lakini mwaka huu majeruhi walikuwa wanne ambao wamejeruhiwa na viboko, kiasi kwamba hata wavuvi wameshindwa kuvua ziwa la Basutu kwa sababu wanaogopa sana kwamba hali sio nzuri ya wingi wa viboko walivyo.
Beatrice Modesti ni afisa maliasili kutoka katika halmashauri ya wilaya Hanang. Hapa anaishukuru serikali kwa zoezi la kuwavuna viboko wakorofi wanaotishia usalama wa wananchi katika ziwa hilo.
Leo nashukuru sana kwa zoezi la upunguzaji wa viboko katika Ziwa Basutu, kwa sababu hawa viboko wamekuwa ni wengi na hawajawahi kupunguzwa na wamekuwa wakileta madhara kwa wananchi wanaozunguka eneo hili, kwa sababu ziwa hili linatumika sana na wananchi kwa ajili ya shughuli za kilimo na kwa ajili ya uvuvi. Tunawashukuru sana Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania kwa kufanikisha zoezi hili na linaendelea, na wamekuwa wakiitikia wito mara kwa mara.
Emmanuel Pius ni afisa muhifadhi kutoka TAWA kanda ya kaskazini. Hapa anaeleza dhamira ya serikali na mamlaka hiyo katika kupunguza viboko waharibifu katika ziwa Basutu, huku akisema kuwa zoezi hilo ni endelevu, hivyo na kuwataka wananchi kuzingatia elimu waliokuwa wakizitoa mara kwa mara.
Tupo Ziwa Basutu ndani ya wilaya ya Hanang' tukiendelea na doria maalum ya kudhibiti viboko hatarishi wanaohatarisha maisha ya wananchi na pia wanaharibu shughuli za kibinadamu hususan za kiuchumi. Zoezi limeanza tangu juzi na sasa tuna siku ya tatu na tumefanikiwa kudhibiti na kuwavuna viboko hatarishi wawili. Zoezi hili ni endelevu na sasa tutaangalia hali ya uwandani ikoje kwa wale viboko wote ambao wanaleta hatarishi kwa maisha ya wananchi, na bahati nzuri ni kwamba tumeshawabaini aina ya viboko ambao wanaleta hatari kwa wananchi. Kwa hiyo tutawadhibiti wale kwanza ambao wanaleta hatari, lakini pia tutaendelea na doria zetu za mara kwa mara.